Naitwa Mhandisi Godfrey Kasekenya Msongwe. Hapa ndiyo kanisa langu la nyumbani. Sunday school nimesomea hapa, vijana hapa, na naendelea kuwa hapa. Kwanza baba mchungaji mwenyekiti, nasema ni siku ya aina yake, na ndio maana tumesema kila kitu kina mipango yake. Tarehe 20 nilikuwa sina namna ya kuja kwa sababu tulikuwa tumeanza vikao vya kamati za bunge. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana kuja, lakini tumemaliza, ila bunge tunaanza kesho jioni na Jumanne tunaanza bunge rasmi. Niseme tu mambo machache kwa nafasi ya serikali. Wana Kalembo na Wanaileje, nataka tu niseme kwamba Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kuiongoza nchi ya Tanzania kwa amani na utulivu mkubwa. Nichukue nafasi hii kuendelea kuwaomba na hasa viongozi wetu wa dini na Wakristo wote na Watanzania wote kwa ujumla wake waendelee kumwombea rais maono mema juu ya nchi yetu ya Tanzania, lakini pia waendelee kuiombea serikali yake ambayo inamsaidia na Mheshimiwa Rais Baba Mchungaji katika hao wanaomsaidia, na mimi mmoja nikiwa ni mmojawapo wa hao. Lakini niseme machache ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya kwa uchache sana katika wilaya ya Ileje. Naweza nikataja mambo makubwa matatu. Kwenye sekta ya umeme, Ileje hatuna kijiji ambacho hakitakifikiwa na umeme mpaka mwisho wa mwaka huu. Tuna uhakika kwamba kabla ya mwisho wa mwaka wa 2025 vijiji vyote vitakuwa na maji salama, safi na salama katika wilaya ya Ileje. Na niseme tu kitu kikubwa ambacho Mheshimiwa Rais amekifanya katika wilaya yetu, ambayo mimi ni mbunge wa jimbo hili na najivunia, ni kwamba tulikuwa na upungufu mkubwa sana wa maji tarafa ya Bulambya. Mheshimiwa Rais ametoa fedha kuhakikisha kwamba tatizo la maji linaisha katika kata ya Itumba na Isongole. Wakandarasi wako site, ametoa bilioni 4.9 ambazo zinakwenda kuondoa tatizo lililokuwepo kwa miaka mingi, na maji yanayowekwa katika kata yote ya Itumba na Isongole hatutegemei kuwa na mahitaji miaka 30 ijayo. Lakini pia ambayo yanakwenda kuhudumu kata yote ya Chitete, kata yote. Na tunapoongea sasa hivi ni bahati tu kwamba tenki ambalo linajengwa kubwa sana la lita 500,000 litakuwa ni moja ya miradi ambayo Mwenge utakwenda kuweka jiwe la msingi na mabomba yalishatandazwa na mimi nimeshakagua. Tutakuwa tumemaliza changamoto yote ya maji kata ya Chitete. Kata ya Mbebe iko karibu sana na Tunduma, ni mji unaokuwa sana. Tayari tumeshatafuta fedha na tunakwenda kujenga tanki ya lita 600,000 kutoka maji atakayotoka kijiji cha Shinji, na mipango sasa hivi inaendelea ili kuondoa changamoto yote ya maji katika wilaya ya Ileje. Swala la mbolea, Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo na ameanza kutekelezwa. Mbolea itapatikana katika kila kata. Mbolea itapatikana katika kila kata, tofauti na ilivyokuwa mwaka jana kwamba watu walikuwa wanafuata mbolea makao makuu ya wilaya ama mpaka Vwawa ama Tunduma.
Swala hilo, baada ya kuona hiyo changamoto, kila kata itakuwa na kituo, na rai inayotolewa ni wale mawakala ambao wako tayari waanze kusambaza, na mbolea mwaka huu itawahi. Kata kama za Mbebe tayari mbolea imeshaanza kusambazwa, iko kwenye kata. Nije kwenye eneo la miundombinu. Baba mchungaji, katika wilaya ya Ileje tuna barabara zinazohudumiwa na TARURA lakini pia na TANROADS. Tunafanya marekebisho makubwa na matengenezo makubwa katika barabara zetu, tukianza na za TARURA. Nadhani waliopita Isoko Katengele wameona kazi kubwa, ni kazi kubwa ambayo inafanyika, mlima mkali, kona kali, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa fedha ambazo kona zote na milima mikali tumeipunguza na kujenga zege maeneo ambayo yalikuwa hayawezi kupitika kipindi cha masika. Tuna hakika sasa tutapita. Lakini mwaka huu wa fedha tutafanya usanifu wa kina barabara kutoka Itumba, Iwiji, Shigamba, Ibaba. Lakini pia tutapandisha hadi barabara kutoka Ibaba hadi Katengele kuwa kiwango cha TANROADS, nayo itafanyiwa pia usanifu. Sambamba na hilo, barabara ya kutoka Katengele, Sange, Ruswisi, Kafafa hadi Kimo pia itafanyiwa usanifu wa kina mwaka huu wa fedha, na fedha tumeshatenga. Na hilo linaenda sambamba na barabara ya kutoka Ibungu, Kalembo hadi Katengele, nayo itafanyiwa usanifu mwaka huu. Ili kupitika, nadhani wengi ni mashahidi, mmeona kazi inayofanyika ya barabara kuanzia Ibungu kwenda Katengele hadi Kimo, kuhakikisha kwamba milima yote mikali inapunguzwa. Lakini kikubwa ni kwamba hayo maeneo mengi yamekuwa na changamoto sana kipindi cha masika, swala ambalo tumeliona, tumeongea na Mheshimiwa Rais, fedha ametoa, nadhani mnaona kazi inayoendelea, na waliopita leo ama jana ama juzi wanaona sasa kokoto zinawekwa, hayo yakiwa ni maandalizi kwamba maeneo hayo yote yatapigwa ama lami ama zege ili kusiwe na changamoto kipindi chote cha masika. Lakini kubwa ni kuhakikisha kwamba magari makubwa yanapita bila changamoto, ikiwa ni pamoja na kubadilisha madaraja ili yaweze kubeba magari makubwa bila changamoto yoyote. Mwisho, si kwa umana, tumeona kwamba tumeendesha kuboresha miundombinu ya shule, miundombinu ya afya, na nilitoa rai kwa Wanakalembo kwamba ni vyema mkajiandaa mapema. Hatutegemei siku wanasema tunataka kufanya kitu fulani tuseme hatuna maeneo. Nishawahi kuongea kwamba ukitaka kuomba, mtu akasema mimi sina kiwanja, naomba kituo cha afya. Mwingine anasema naomba kituo cha afya lakini nina kiwanja. Mwingine anasema naomba kituo cha afya, nina kiwanja, nina tofali na nimeanza msingi majengo mawili. Utajaza kama serikali itaanza nani kumpa? Mwisho, napenda niwajulishe kwamba barabara yetu ambayo tumekuwa tunaipigania sana, tunaiombea, ni barabara ya kutoka Isongole, Lupingu, Ibungu, Ilondo, Malangali, Kapelekesi, Ndembo, Ikinga kwenda Kasumulu. Hiyo barabara tumeigawa katika vipande viwili. Kipande cha kwanza kitaanzia Isongole, kinaanza tunapokitaja ni kutoka Isongole Ndembo hadi Isoko, na kipande cha pili ni kutoka Ndembo hadi Kasumulu. Nataka niwajulishe hatua ambayo imefikiwa. Kwenye kipande cha kwanza ambacho tutaanza ni kipande cha Isongole hadi Isoko ambacho kitakuwa na urefu wa kilomita kama takribani 53. Na kwa nini Isoko? Isoko kwa sababu ndio pana hospitali kubwa na huduma kubwa ambayo tunaipata, ndio maana tunataka tuunge kutokea Ndembo kwenda Isoko, lakini pia kutokea Katengele kwa watu wote wanatoka upande wa Ibaba, upande wa Rubanda kuweza kufika. Kwa tutaanza pale kutoka Isongole hadi Isoko.
Niwajulishe kwamba barabara hiyo ilishakamilika usanifu na ilishapata mkandarasi ambaye ni mkandarasi wa Kichina, na hatua ambayo tupo sasa hivi ni kwamba muda wowote tutasaini ili mkandarasi aanze. Kwa sasa hivi mnaowaona wanapita ni kuangalia wapi watajenga kambi, wapi, lakini pia watatafuta kokoto ama mawe kwa ajili ya kuijenga barabara hiyo. Sasa tunachoongea ni kwamba tumetoa maelekezo. Daktari Samia Suluhu Hassan amesema hawezi kuanza barabara kabla hajawafidia wale ambao barabara imewafuata ama watu ambao watakiwa kupata fidia. Tunapoongea tumeshapokea fedha ya kulipa fidia kutoka Isongole hadi Isoko. Tulishawafanyia tathmini wale wote ambao watakiwa kupisha na wanajua kila mmoja atalipwa nini. Tumekubaliana na TANROADS, isingekuwa Mwenge mchungaji, zoezi lingekuwa limeanza. Tumesema kwanza la Mwenge lipite halafu tuanze, na tumekubaliana na wenzetu wa TANROADS kwamba inapofika tarehe 15 mwezi wa 9 wale wote wanaostahili fidia wawe wamelipwa. Tarehe 15 mwezi wa 9. Kwa hiyo tuna wiki mbili tu, hao watu wawe wamelipwa na waanze kupisha, ili tutakapoanza kuleta vyombo wasiseme mnatuondoa hatujawalipa. Na tayari tumeshaanza kuwajulisha swala hilo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii binafsi kwamba kama kuna kitu wanasema Mheshimiwa Rais ameniheshimisha mimi kwanza kama mbunge wa jimbo la Ileje, lakini pia kama msaidizi wake kwenye nafasi ya unaibu waziri wa ujenzi na uchukuzi, ni kukubali kutoa ridhaa na kuwa tayari kutoa fedha kuanza ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kutokea Isongole hadi Isoko, kazi ambayo tunategemea mwaka huu inaanza, na ukishaona fidia imelipwa tayari muda wowote tutatangaza mkandarasi aanze kujenga, kwa sababu yuko tayari na anafanya maandalizi ya kukabidhiwa site. Kwa hiyo niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwanza kwa kuendelea kuniamini mimi Mwanaileje kutumikia hiyo nafasi ya naibu waziri na ujenzi, na mimi nilishamwahidi na naendelea kumwahidi nitaendelea kuwa mtiifu na mwaminifu kwake, kumsaidia na kufanya kile ambacho atanielekeza nikifanye. Na mimi nasema kwa kukubali kuanza ujenzi huu kwangu amenitia moyo, amenitia jeuri, na mimi naona kweli mama amenijali kuonyesha kwamba namsaidia, naye akasema hebu nenda, hicho unachokililia kila siku Wanaileje ukawapatie.